Kitabu ni Wakorinto wa pili sura yake ni ya 8. Sura yake ni ya 8. Kitabu ni Wakorinto wa pili sura yake ya 8 fungu la kwanza mpaka la 4. Tutasoma miongoni mwa nyaraka za ajabu sana kwenye Agano Jipya ni kitabu cha Wakorinto ambacho mwandishi wake inathibitika ni Paulo. Paulo mfungwa wa Injili, Paulo aliyekuwa gerezani, Paulo aliyefungwa kwa ajili ya neema ya Kristo. Kwa hiyo sasa, wale wanaotusikiliza, wale mnaotuangalia na tulioko hapa, waraka wa Wakorinto huu umeandikwa na mfungwa Paulo akiwaandikia walio nje ya gereza, wausikie ulivyo, wajifunze jambo. Sasa kitabu kinasema, tena ndugu zetu, twawataarifu habari za neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Paulo analenga, anahimiza historia yake leo katika kanisa la Makedonia. Anasema ya kwamba maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao. Anaongea Paulo, anatukumbusha ya kwamba pamoja na kwamba watu wa Makedonia walikuwa ni masikini, walikuwa na dhiki, walikuwa ni wagonjwa, wanauguliwa. Neno dhiki lina mapana yake. Neno dhiki linaweza likamaanisha magonjwa, linaweza likamaanisha kukosa chakula, linaweza likamaanisha shida yoyote, adha yoyote. Lakini sasa hawa watu wa Makedonia wakiwa na dhiki, tena ni maskini kabisa, kama watu wa Regu, kama watu wa Majengo, kama watu wa Masanga, Bwana asifiwe, kama watu wa Songa Mbele, kama watu waliotujia kutoka Mwanza, kama watu waliotujia kutoka Nkende, kama watu waliotujia kutoka popote pale, hata watu wa serikalini walioko hapa pamoja nasi leo. Tuna watu wa serikalini wako hapa wengi leo, wamekuja kujumuika pamoja na sisi. Naomba niwaambieni wapendwa, Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo Paulo anaongelea dhiki ya watu wa Makedonia ambayo haikuwafanya wabweteke kutokumtolea Bwana, na umaskini wao walimtolea Bwana. Anaendelea anasema haya maneno ya kwamba fungu la 3, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao, kwenye umaskini huo, lakini kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao kwa hiari yao wenyewe, sio kwa lazima. Naomba mnaotusikiliza na mlioko hapa kanisani Songa Mbele, naomba niwaambie swala la kumtolea Mungu ni la nini wapendwa? La hiari. Naomba niwaambie Wasabato wenzangu mnaotusikiliza kokote duniani, najua Wasabato tumeingia kwenye siasa hata kwenye harambee. Tumeingia kwenye siasa hata kwenye harambee. Tumeingia kwenye siasa. Ulimwengu unaingia kanisani. Ulimwengu unaingia kanisani. Nitakuja niwaambie baadaye. Lakini Mungu anasema kupitia mtume Paulo, anasema wale watu wa Makedonia waliokuwa maskini walitoa kwa hiari yao wenyewe. Kwa hiyo leo pia kwenye ujenzi wa nyumba ya Bwana, kanisa la Songa Mbele, kwenye ujenzi huu, kwenye sadaka hii maalum, tunahitaji kutoa kwa hiari. Bwana asifiwe. Kwa hiari, na wala usitoe kwa maonyesho. Mungu hapendezwi na maonyesho. Mungu hapendezwi na maonyesho ya kujionyesha. Mungu anaangalia moyo, anaangalia moyo wa ukarimu uliotoa. Bwana asifiwe sana. Kwa naongea na nyinyi mlioko hapa, lakini na wale wengine kule duniani kunakoendelea na harambee na kwingine kokote, Mungu anaupongeza moyo wa ukarimu wa hiari, sio moyo wa kutongozwa ndio tutoe. Mungu anataka moyo wa hiari. Kwenye kutoa hakuna lugha ya uchumba. Hatuchumbiani kwenye kutolea Bwana. Unatoa kwa hiari ya moyo. Mungu anaupenda moyo wa hiari.
Fungu la 4, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na ushirika hili la kuwahudumia watakatifu. Fungu la 5, tena walitenda hivi si kama tulivyotumainia tu, hapana, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya nani wapendwa? Ya Bwana. Kwani unadhani washirika leo wanahitaji ibada ya masaa mawili? Nani amekudanganya? Kama ni madhambi wanayo,